Twende jambo.
Na mtazamaji, washikadau wa elimu na viongozi katika kaunti ya Pokot Magharibi wamewataka wazazi na walezi kuchukua tahadhari na kufuatilia mienendo ya wana wao pamoja na kuwaweka kwenye shughuli ili kuwazuia kuhusika kwenye maovu na uendeshaji bodaboda bila leseni, masuala ambayo huwazuia kusoma vyema. Haya yanajiri huku washikadau wa elimu wakilalamikia ongezeko la visa vya ukeketaji, ndoa za mapema, maradhi kama vile ukimwi na matumizi ya mihadarati ambayo yameshuhudiwa wakati wa likizo ambapo wasichana wengi hulazimika kwenda nchi jirani ya Uganda kukeketwa na kuozwa. Kaunti ya Pokot Magharibi ni ya pili nchini kwa kiwango cha juu cha mimba za mapema kwa asilimia 36 na kiwango cha ukeketaji cha asilimia 44 kulingana na ripoti ya afya ya mwaka 2022 kutoka kwa taasisi ya Kenya National Bureau of Statistics KNBS.
Kwa neema ya Mungu.
Tunawaambia wazazi wetu, tafadhali, wakati mko nyumbani mwapatie kazi, wafanye kazi. Shughuli nyingi katika boma itawafanya wawe na wakati wa kukaa chini na kufanya kuliko kutembea hapa na pale, waweze kupatikana na changamoto.
Wachunge watoto wao ili wasijihusishe kwa mihadarati ama madawa ya kulevya, kwa sababu kuna vijana wengine ambao huwa wanashikana na wale ambao wana tabia mbaya, na katika hali hii wanaanza kutumia madawa haya, na wanaporudi shuleni huwa pia wanawaingiza wengine kwa hii hali.
Na wana